Mimi kama Simpilista Daniel Kikira ninashukuru sana kwa sababu nimekaa miaka mingi na mingi. Sasa hivi ni mama mwenye umri wa miaka 73. Nikasema, Mungu wangu, nitakufa bila kuona umeme. Bahati nzuri kupitia Mama Samia na Ena Kilango, nikasema sasa imefika. Wakasema, Simpilista, usiogope, kama ni umeme utapata, utawasha. Nikasema ni kweli, hebu nipige magoti nimuombe Mungu kwamba kweli Mungu umekubali. Natoa ushahidi rasmi kwamba mimi natokea katika kitongoji cha Mvaa, umeme umewaka mpaka kwa Simpilista Daniel umeme.
Ni miaka mingi tulikuwa gizani, sisi tulikuwa yani tunaishi kwa giza. Mama mmoja akishikwa na uchungu tunamulika hivi na nani na vibatari au kibatari hakina mafuta, tunachukua kijinga jikoni tunafanya hivi ili mama ajifungue. Jamani, ni ukweli huo. Lakini Mungu si Mungu, Mungu si Asumani. Kwa ajili ya upendo wa Mungu katupa wa viongozi wazuri wanaotujali maisha yetu. Sasa hivi tumepata umeme, tunashukuru sana, tunawashukuru sana wajumbe. Mungu na wabariki, Mungu awatie nguvu tena awape maisha marefu. Mama Samia azidi kuendelea na uongozi huu sana mpaka azidi kuwa mzee, ajikongoje hivi, lakini ni rais. Tumpeni kura jamani, tujitokezeni kwa wingi wa kina mama, kina baba.
Naomba nikiri kwamba mimi kama katibu wa mbunge kwenye jimbo hili ambaye nazunguka vijiji vyote 49 na vitongoji vyote 205, nakiri kupata ushirikiano mkubwa sana. TANESCO hii tunayoizungumza katika swala hili la umeme ambalo hapo nyuma lilikuwa ni changamoto kubwa sana. Kila mara umeme unakatika, mara hivi mara hivi, ukiwaita mita tu imekuwa na changamoto, ni zaidi ya mwezi miwili mteja anahangaika. Lakini kwa sasa tunaona ule wepesi, mteja akiwa na changamoto faster TANESCO imefika, inamhudumia mteja. Tuwapigie makofi TANESCO.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, katika awamu ya sita ya kipindi cha miaka 3 tu tuliyonayo, vijiji vya umeme vimefikia 91 sawa na asilimia 91 ya vijiji vya wilaya ya Same na vitongoji vyenye umeme kufikia 341 ikiwa ni asilimia 68.94 ya vitongoji vya wilaya ya Same. Katika kijiji cha Bombo Mvaa kuna mradi ambao umetekelezwa jumla ya shilingi milioni 152,273,278 na senti 78 zimetumika. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kupitia mradi huu hadi kwa sasa jumla ya wateja 167 wameshaunganishiwa, zikiwemo mashine za kusaga mbili, makanisa mawili, misikiti mmoja, shule ya sekondari moja, shule ya msingi moja na ofisi ya misitu ya TFS. Tupenda kuishukuru serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kiasi kikubwa cha fedha ambacho toka ameingia madarakani amekielekeza katika wilaya yetu ya Same. Kwa kipindi cha miaka 3 kupitia serikali ya Daktari Samia Suluhu Hassan, TANESCO wilaya ya Same tumetekeleza miradi yenye thamani ya shilingi bilioni 2 milioni 662 laki 456 na 53 na senti 76. Aidha, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ipo miradi ambayo pia bado inaendelea inatekelezwa na serikali imeleta fedha.
Nashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo meneja umeifanya. Ndugu zanguni, kama nilivyowaambia, huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu kile ambacho kiliahidiwa kimetekelezwa kwenye kijiji hiki, pamoja na kwamba kuna baadhi ya vijiji kwenye wilaya hii bado umeme haujafika, utekelezaji unaendelea, vitaendelea kuwekewa umeme, na Mheshimiwa Rais ametuahidi mpaka inapofika Disemba mwakani wilaya ya Same umeme utakuwa historia. Mama Samia oye!
Ina maana vijiji vyote 100 Mheshimiwa Rais kwenye wilaya yetu ya Same amesema ataleta umeme kwa awamu. Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri ambayo anafanya. Sina mashaka kabisa na jemedari wetu anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo ndugu zanguni, leo ni uzinduzi wa umeme, tuna furaha sana. Muutumie kuhakikisha uchumi wenu unapanda. Tunaelewana jamani? Umeme ni maendeleo. Tusifurahie tu kwamba tuna umeme, lakini kila mwananchi aseme huu umeme ambao nimeletewa na Mama Samia Suluhu Hassan, nitafanya kitu gani cha kujiletea maendeleo kwa kutumia huu umeme, si ndio? Mama Samia oye! Lakini pia ujio wa umeme ni uboreshaji wa huduma za kijamii kwenye maeneo yetu.